Nao viongozi wa Azimio kutoka kaunti ya Mombasa wakiongozwa na seneta wa kaunti hiyo Mohamed Faki na mbunge wa Kisauni Bedzimba Rashid wamepinga mswada uliopendekezwa wa fedha wa mwaka 2023. Viongozi hao wamesema kuwa watauangusha mswada huo utakapowasilishwa bungeni kwani unawaathiri wananchi. Baadhi ya wakazi wa Mombasa wameunga mkono hisia za viongozi hao wakisema kuwa ikiwa mswada huo utapitishwa watakwamishwa kifedha kufuatia gharama kubwa ya maisha.
Ni lazima tuwe katika upinzani na wenzetu wawe katika serikali, lakini ikija katika kuzungumza maslaha ya watu wa Mombasa, sote ni kitu kimoja, sote ni kitu kimoja, kwa sababu wale walioko katika serikali ikiwa wataona matatizo kwa serikali hawataweza kuyakosoa, lakini sisi tukiwa katika upinzani tutayakosoa, tutayakosoa, na ni kwa sababu ya maslaha yenu.
Makosa ni kwamba mswada huu hauji katika bunge la Senate, lakini kama ungekuja bunge la Senate sisi sote tungeweza kupinga pia, kwa sababu tumeona kuna mambo mengi hapo ambayo yamewekwa yanaathiri mwananchi moja kwa moja. Kwa mfano, wamesema watapunguza railway levy kwa 1%, watapunguza import declaration kwa 1%, lakini tukiangalia chini wanaongeza VAT kwa bidhaa za mafuta kwa 8%, inapanda kutoka 8% inakwenda mpaka 16%.
Nyumba ni mtu afanye kazi mwenyewe ajijengee, lakini hiyo ya kulazimishwa hapana. Ni mtu aulizwe mwenyewe, akikubali iwe ni sawa hiyo, lakini mimi siungi mkono kabisa hiyo, sioni kama ina faida kwa Wakenya hiyo.
Hiyo kuwajengea nyumba, utawajengea kama wako kaburini ama itakuwa vipi? Hiyo mimi ninapinga. Ya pili, Mr. President, ulituahidi ya kwamba ukiingia kwa kiti utatupunguzia bei ya chakula, ndio imekuwa juu zaidi. Unapata watu wa chini, watoto wanalala njaa, watoto wanahangaika, wamama wanahangaika.